Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Then Elisha said, Hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel, in the gate of Samaria. Then our Lord, on whose hand the king leaned, answered the man of God and said, Behold, if the Lord would make windows in heaven, might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat thereof.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio weza kuwa humu ufikii mema ya Mungu.
So you may be here, you don't attain the goodness of God.
Maana unapotabiriwa huamini, unapofundishwa huamini, unapohubiriwa huamini.
Because when it's prophesied to you, you do not believe. When you are taught, you do not believe. When you are preached to, you do not believe.
Wasema shida yangu hii ya miaka yote leo ije ipone.
You say this problem has persisted for many years. Will it be saved? Will I be saved from it?
Kule kukaa kwa muda sio kitu.
The time does not matter.
Njaa iliingia Samaria
Famine came to Samaria
mpaka ikawa watu wamekata tamaa.
until people had despaired.
Hata mfalme akararua mavazi yake,
The king even rent his robe
maana alikuwa akitembea kwa ukuta wa Samaria akakutana na wamama wawili.
because he would walk on the wall of Samaria, and he met two mothers.
Mmoja akamwambia mfalme, na mfalme huyo alikuwa mwana wa Ahabu.
One said, King, and the king was the son of Ahab.
Ehe, huyu mwanamke huyu jirani yangu, jana aliniambia tutokose mwanangu tukamula.
Okay? This woman, my neighbor, we boiled my child and ate.
Akasema siku ya pili yake ni wake, akakataa naye, hata akamficha.
And she said that the following day we will boil his child. Now she's hiding the child.
Mfalme akafadhaika, na njaa hii mpaka watu wanakulana.
The king was very afraid. This is famine until people are eating human beings.
Akararua mavazi yake,
He rent his robe.
kumbe huko ndani amevaa magunia. Watu wakaona magunia.
Inside he had sackcloth.
Haleluya!
Hallelujah.
Magunia alikuwa amevaa ndani huko, huko nje ni vazi la kifalme, lakini ndani amevaa magunia kuonyesha alikuwa anatubu.
The sackcloth he had inside. Outside it's the kingly robe, but inside he had sackcloth, showing that he was repenting.
Ametubu.
He was repenting.
Maana kuvaa magunia ni toba.
When one puts on sackcloth, it's repentance.
Aliporarua mavazi yake, kumbe huko ndani na magunia amevaa.
When he rent his robe, inside he had sackcloth.
Watu wakasema mfalme amevaa magunia.
People said, the king is wearing sackcloth.
Akakasirika.
He was wroth.
Huyo nabii ambaye tuko naye Elisha yuko hapa tena njaa iko hivi, na mimi aliniletea Wasamaria
The prophet we have, Elisha, and the famine is this much. And he brought me Samaritans,
ambao amewapiga upofu huyo Elisha huyo.
whom he had made blind.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna Washamu
The Assyrians
ambao walienda kutaka kumchukua Elisha
who went and wanted to take Elisha,
wampeleke kwa mfalme Ahabu huko.
to take him to the king Ahab, the son of Ahab,
Ni huyo huyo mwana wa Ahabu huyo. Maana ametabiria mfalme wa Israeli ameshinda vita sana saa yote.
because he had prophesied that the king of Israel had won in the war all the time.
Kila mfalme wa Shamu akipanga kwenda pigana na Israeli na mfalme wa Samaria, amepanga nitamvizia huko mazimbani.
Whenever the king of Syria would plan to go and fight against Israel with the king of Samaria, he plans that I'll spy him in Mazimbani,
Mawazo yake nabii anayajua tayari.
and the king knows his thoughts.
Anamwambia, we mfalme, chunga sana njia ya mazimbani, maana mfalme wa Shamu anapanga kwenda kukuvizia huko.
He tells him, you king, beware, don't go through the Mazimbani way, because the king of Syria is planning to,
Mfalme wa Israeli anatuma tayari majeshi yake, anajificha huko.
and the king of Israel will send his army.
Yule wa Shamu akileta majeshi yake anafanya kuona wanashambuliwa tu.
When the king of Syria brings his soldiers, now they are ambushed.
Watu wamekuja saa ngapi?
At what time did they come?
Ndio akasema, mimi naona hapa kwa jeshi langu kuna mtu yuko upande wa Israeli.
So he said, I feel in my army there is someone who is on the side of Israel.
Akaambiwa, sivyo bwana mfalme, sivyo.
And he was told, it's not the case, Lord. The king, it's not the case.
Yule mfalme wa Israeli kuna nabii huko ambaye
There is a prophet who
anamwambia mfalme mawazo yako unayoyawaza chumbani kwako.
tells the king all the thoughts you have.
Huwa yeye mtu wa Mungu anajua tayari.
He's a man of God and he knows it. He knows it already.
Anamwambia mfalme
He tells the king
kwamba Mfalme wa Shamu anawaza kukuwinda huko, kwa hivyo chunga hiyo njia.
That the king of Syria is thinking of this. So beware of that road.
Ndio maana huwa anatanguliza majeshi yake, unashambulia.
That's why he takes the army up front.
Ni nani mtu huyo? Ni Elisha.
Who is that person? It's Elisha.
Kamchukueni huyo.
Take him.
Anaishi wapi? Dothani.
Where does he live? In Dothan.
Na Dothani nayo ilikuwa imezungushwa ukuta.
And Dothan had the perimeter wall.
Majeshi ya Shamu yakaenda.
The army of
Asubuhi na mapema,
early in the morning,
mtumishi wa Elisha ametoka nje, sijui alikuwa anafagia hapo bwana.
the servant of Elisha was outside, maybe sweeping.
Kuna jeshi la Shamu limezunguka huko.
There is a great army of Syria.
Uwi!
Woe unto us.
Tunaenda zetu sisi, tunauawa leo.
Woe unto us. We will be killed today.
Akakimbia ndani ya geti anapiga nduru.
He was running to the gate.
Walikuwa wamekuja kumchukua Elisha kwa amri ya mfalme wa Shamu.
They had come to take Elisha by the command of the king
Mfalme wa Shamu, kamleteni huyo.
of Syria.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale askari wa Shamu, Elisha akawaambia mshikwe na upofu nyote.
The soldiers of the Syrians, Elisha told them, may you go blind.
Wakawa vipofu wote saa hiyo hiyo, blind.
And they were all blind at that time. Vipofu.
Akawaambia haya, njoni sasa, huu mji sio yule mnamtafuta akae mji huu, kwa hivyo nifuateni.
I told them, now come. The one you are seeking for does not stay in this city, so follow me.
Elisha akawaambia nao wanafuata, fuateni, barabara ni kubwa, njoni paka kwa lango la Samaria, kwa mfalme wa Israeli.
And they were following Elisha. It is a great road, you follow me to the gate of Samaria. The king of Israel
Akawaingiza humo ndani.
had he made them to get inside. Okay?
Mfalme akasema ehe.
The king said, okay.
Akawaambia haya ndio hawa askari wa Shamu.
I said, here are my soldiers.
Elisha akaomba, haya Mungu afungue macho.
Elisha prayed that God opened their eyes.
Walipofunguliwa macho wako katikati ya Samaria
When their eyes were, they were at the middle of Samaria before the king of Israel.
mbele za mfalme wa Israeli. Hawana la kufanya wao.
They had nothing to do.
Wamekuwa mateka.
They were captives.
Wamekuwa mateka.
They had been held captive.
Wamekuwa mateka.
They had been held captive.
Wamekuwa mateka.
They had been held captive.
Mfalme akasema niwafanyeje hawa?
The king said, what should I do to these people?
Niwaangamize kwa upanga saa hii?
Should I destroy them by the sword?
Elisha akasema hapana, utaangamiza mtu ambaye umemchukua mateka.
Elisha said, no. Will you destroy someone whom you've held captive?
Yuko mikononi mwako.
He is in your hands.
Wape chakula, washibe, waachilie waende kwa bwana wao.
Give them food, let them be filled. Then set them free to go to their Lord, the king of Syria.
Mfalme wa Shamu, waende kwao. Niwaachilie.
I set them free, yes.
Sasa akawapa chakula, akawaambia haya, endeni kwenu.
He gave them food and asked them to go.
Vita vikakoma kwa miaka mingi,
And the war ended for very many years.
hawakurudi tena.
They never came back.
Lakini baada ya hiyo miaka mingi, hata mfalme wa Israeli amesahau kwamba kuna kupigana na Shamu, mfalme wa Shamu.
But after the many years, the king of Israel had forgotten about fighting against Syrians.
Sasa si Ahabu tena, ni mwanawe sasa.
Now it was not Ahab but his son.
Akapanga njama wakati mfalme wa Israeli amestarehe, hata hana mawazo tena.
They now planned. At a time the king of Israel is relaxed and has no thought.
Akaenda akauhusuru mji wa Samaria.
He went and ambushed the city of Samaria.
Maana yake akauzingira mpaka ikawa hawana mahali pa kutokezea.
I mean, they surrounded until there was no place to come out.
Hakuweza kujikinga yule mfalme,
He could not protect himself, the king,
maana alikuwa mkaidi.
because he was obstinate.
Elisha mtu wa Mungu
Elisha, the man of God,
hakumtahadharisha watakuja.
did not warn him.
Amen.
Amen.
Nafikiri kuchukia huku paka awe na vita, njaa kali imekuja, anatafuta Elisha amwangamize.
I think the hatred that he even had fights, great famine has come, he's seeking for Elisha to destroy him.
Walikuja Washami, akanambia niwaachilie leo, wamekuja kupigana nami.
The Syrians came and he said that I set them free. Now they have come to fight against me.
Haleluya.
Hallelujah.
Elisha akasema msiogope.
Elisha said, do not fear.
Hii njaa mnayoiona hii, kesho saa kama hii kutakuwa na chakula.
This famine you are seeing, tomorrow at such a time, we will have food.
Mmoja akasema hawa
One said no.
mtumishi wa mfalme anayependwa sana.
The servant of the king that was very much loved.
Saa kama hii kesho asubuhi kama leo kuwe na chakula,
A time like this tomorrow, in the morning, like today, we have food.
utatoka wapi?
Where will the food come from?
Maana jua ni kali.
Because the sun is too hot.
Hata watu wanatokosa watoto wao wakila.
People are boiling their children and eating them.
Ndio usiwe na dhiki ukakata tamaa.
So don't have tribulations and you despair.
Usiwe na shida imekaa miaka ukasema nitaokokaje shida hii.
Do not have a problem that has been persistent. You're asking, how will I be saved?
Mwamini Mungu wa mwanzilishi na Yesu Kristo Bwana wetu.
Believe God of the founder and Christ Jesus our Lord.
Amini alikuitia uzima, alikuitia amani.
Believe he called you for life. He called you for peace.
Shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Elizabeth alishika mimba wakati Zakaria ni mzee, na mkewe ni mkongwe wa siku nyingi, hata wageni wamekauka.
Elizabeth conceived When Zachariah was old and the wife was stricken in age, the period had gone away.
Shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Vile Samaria iliokoka kwa siku moja na njaa ikaondoka, hata wewe utaokoka.
The way Samaria was saved in a day, and the famine went away, even you will be saved.
Shida zako si kitu, ukajaliwa kuamini maneno ya unabii.
Your problem is nothing. Should you be unable to believe that? The words of prophecy.
Hallelujah.
Hallelujah.